Wakawasalimia nyumbani.
Tumemtafuna mtoto wa Kitanga. Vibaya mno.
Umemtafuna Coastal?
Mtoto wa Kitanga.
Na nyinyi mmejisikiaje baada ya kumtafuna?
Eh? Sema hilo jina halijakaa sawa kabisa.
Awe mtoto wa Kitanga na hatari.
Mtoto wa Kitanga.
Si ni timu kutoka Tanga. Mbona sisi ni mtoto wa Dar es Salaam.
Sema Watanga.
Tumemtafuna mtoto wa Kitanga. Imenyoka namna hiyo.
Kwani ukisema umewatafuna Watanga hivyo kuna shida gani?
Mtoto wa Kitanga.
Ina sound vizuri
Na ana hatari. Sisi ndo tunajua utamu wake.
Eh?
wake.
Bismillah, tuanze kumiminika.
Hongera sana.
Asante sana.
Pengine hii leo kuna ladha gani ya tofauti umeiona kulinganisha na ile Coast ambayo msimu uliopita ulipata bao mbili kama hivi na kazirudisha zote?
Sipendagi hivi vidude hivi.
Yes,
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu ambao tumeupata hivi leo. Hakuna ambaye aliutarajia, pamoja na kwamba tuna timu nzuri, lakini unapokwenda kucheza mechi ya ligi kuu tena against the Coastal Union lazima unaingia kwa mashaka mashaka kidogo, kwa sababu Coast ni watu ambao wanaweza wakakutimbulia sherehe muda wowote, na sisi tunayo very good example na Coastal Union. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja kucheza mchezo huu tukiwa na mashaka mashaka, lakini confidence yao vile vile ilikuwa inatutisha, namna ambavyo walikuwa wanautaka mchezo huu wa leo, namna ambavyo walikuwa wameupania mchezo huu wa leo, na nimpongeze Hussein Diego, alijitahidi kuwajaza sijui niseme nini yani, nikisema kuwajaza ujinga itakuja kama mzuri, lakini
gari tatu zimekuja. Kumbe nani?
yani alifanikiwa kuwajaza Watanga wenzie kwamba anaweza akapata ushindi mbele ya Simba na wakamwamini. Wakaja uwanjani. Of course mechi ikawa ngumu na ikawa na attention kubwa, lakini kama haitoshi ikawa na hamasa na mvuto mkubwa. Nimpongeze kwa hilo. Hadi kipindi cha kwanza kinatamatika, Simba tunaongoza magoli 2-0, lakini bado tulikuwa hatujiamini kama tunaweza kupata ushindi. Mbaya zaidi, kipindi cha kwanza kimemalizika kwa idadi ya magoli 2-0. Ile half time story majukwani na uzuri nilikuwa zangu majukwani, kila mtu ana na mechi iliyopita ilikuwa hivi hivi na msimu uliopita, yani ni bora tungetoka uwanjani 1-0, tusingepata ile kumbukumbu ya kuumiza, lakini 2-0 kila mtu alikuwa anarejelea ile kumbukumbu ya kuumiza ya wao kuchomoa na ikawa goli 2-2. Kwa hiyo mpaka hapo tunaongoza goli 2, lakini watu bado tumeshikilia roho mkononi. Baada ya kuja kipindi cha pili, of course uliwaona Coast wanajipapatua papatua, lakini mwisho wa siku mwalimu kwa maana ya kocha Steven Barker akawa ameshaumaliza mchezo, akaweka loki zake pale, akafanya mabadiliko, tukafanikiwa kumaliza dakika 90 tukiwa na ushindi wa magoli 2-0. Sisi kwetu ni faraja kubwa kuona tumeanza vizuri mwezi wetu huu wa pili na mwezi wetu huu wa nne, na mwezi huu wa nne tuna ratiba ngumu kweli kweli. Kwa ukifanikiwa kupata ushindi katika ratiba hiyo ngumu, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unaangalia mechi inayofuata.
Na mechi.
Yeah, of course ushindi katika mechi ya leo tena ambayo ina mabadiliko sehemu kubwa ya wachezaji. Leo tumemuona mlinda mlango mwenye afya nzuri Jibril Kasali akiwa hayupo, alienda kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Niger, amechelewa kurudi, lakini tukawa hatuna wasiwasi, tukamchukua Abel Hussein tukamweka pale golini na amefanya kazi yake ya kutosha. Katikati ya dimba mwalimu akafanya mabadiliko kidogo, akamtia Neo na Maema, akampumzisha Yusuf Kagoma na kazi imefanyika vizuri. Kipindi cha kwanza kimetamatika tu, Kibabage akapumzika, ikaingia mashine nyingine Anthony Mligo. Kwa hiyo ni mechi ambayo unacheza huku unajiandaa na mechi inayofuata na kila kitu kimekwenda vizuri, kwa maana ushindi tumeupata na maandalizi ya next match yamefanyika kupitia mechi hii hii.
Hiyo ni mechi.
Mechi dhidi ya Azam ni mechi ngumu. Ni zile mechi ambazo wanakwenda kucheza haujui nini kinakwenda kutokea. Yaani una uhakika kwamba kesho itakuwa tarehe 4, lakini huna uhakika kesho itakuwa tarehe 3, lakini huna uhakika kama unaweza ukapata matokeo mazuri mbele ya Azam. Na unapocheza mbele ya Azam huna uhakika wa kupata ushindi wala huna uhakika wa kupata sare kutokana na ubora wa timu yao. Ni mechi ambayo Unaweza ukafungwa mapema tu na vizuri kutokana na ubora aliyokuwa nao Azam FC. Kwa hiyo ni mechi ambayo haizungumziki kwa maneno mepesi mepesi. Ni mechi nzito nzito kweli kweli. Raundi ya kwanza walifanikiwa kutufunga mabao 2-0. Tumekuja raundi ya pili hivi sasa na yenyewe ni mechi ngumu kweli kweli. Kinachoweza kutupa imani kidogo ama matumaini kidogo ni namna ambavyo timu yetu imeboreka kuelekea katika mchezo huo. Mabadiliko ambayo tumeyafanya kwenye timu yetu kidogo yanaweza kutupa matumaini ya kwamba tunaweza tukapapatua na Azam FC tukapata kitu, lakini otherwise ni mechi ngumu kweli kweli. Hizi ni zile aina ya mechi ambazo hautamani zifike. Ni mechi ambazo ukilala ukiamka ukisikia imesogezwa mbele sasa, alhamdulillah, asante Mungu, lakini unakuwa umechoma tu sindano ya ganzi, ikiisha maumivu yako pale pale. Kwa hiyo ni mechi ambazo sema kweli zinakunyima usingizi, ni mechi ambazo zinakutia mawazo. Ni mechi ngumu, lakini tutakwenda kujiandaa kadri tutakavyoweza, twende tukawabishie bishie Azam FC.
Hatujamuona Elie Mpanzu leo, nimeona maneno ya waja huko mtandaoni wanaanza kunong'ona. Vipi situation ya Elie Mpanzu?
Elie Mpanzu ni majeruhi kama ilivyo kwa Ino Loemba pamoja na Baraka Mongosi. Kwa hiyo watatu hao hawakuwa sehemu ya mchezo hii leo kwa sababu ya majeraha waliokuwa nayo na wanaendelea kupatiwa matibabu. Tusubiri kama kutakuwa kuna taarifa mpya yoyote kutoka hapa kuelekea mechi ya Azam FC tutawajulisha.
Lakini Elie Mpanzu anadai
Kudai
wanasema kwamba leo hajaonekana kwa sababu amegomea, anataka pesa zake za usajili za mkataba aliosaini juzi mpaka apewe.
Ni taarifa ya inasemaje taarifa?
Kwamba leo amegoma kujumuika na wenzake kwa sababu anadai ule mkataba aliosaini juzi pesa zake za awali za awamu ya kwanza hajalipwa.
Amegoma kuja kwenye mechi
Kujumuika na wenzake kambini.
kwenda Mpanzu hayuko kambini. Mpanzu yuko nyumbani kwa mapumziko na matibabu. Kwa hiyo hayuko kambini na anapotakiwa kwa ajili ya na leo asubuhi alipelekwa hospitali na madaktari wetu kwa ajili ya kwenda kumfanyia vipimo zaidi. Baada ya kutoka hospitali akarejea nyumbani kwake, madaktari wakarejea kambini kwa ajili ya kuendelea na wachezaji wengine. Wachezaji wanaokuwa na majeraha ndani ya klabu yetu huwa hawakai kambini, wanakaa nyumbani. Daktari kama kuna matibabu ya kufanyika kambini, anakuja kambini, anafanyiwa matibabu, anarudi. Ndio maana juzi umeona wakina Hamza wamekwenda kambini. Sio kama alilala pale pale, alifika akaangaliwa na madaktari kisha akarejea nyumbani. Kwa hiyo kwa Mpanzu na yeye status yake ni hiyo hiyo, ni majeruhi na anafanyiwa vipimo. Kwa hiyo kama anatakiwa kwenda hospitali anapelekwa na madaktari wetu kama ambavyo imefanyika hii leo, anarudishwa nyumbani kwake, anaendelea na matibabu akiwa nyumbani, kambi huku inaendelea vizuri. Mpanzu ana mkataba na Simba Sports Club. Yaani hata kama ameongeza mkataba mwingine hawezi kugomea kushiriki shughuli za Simba kwa sababu hajalipwa fedha ya mkataba ambao hajaanza kuutumikia. Hilo lazima mlielewe. Hata kama wewe Millard Ayo Rama unapewa taarifa unaichuja tu kidogo alafu unatumia tu akili yako. Mpanzu mkataba wake na Simba huu ambao wanaotumikia hivi sasa unaisha mpaka mwisho wa msimu huu. Kwa hiyo hana sababu yoyote, hana excuse yoyote ya kugoma, kwa sababu kwa sasa yupo ndani ya mkataba wake huu hapa ambao hadai hata shilingi moja. Mkataba aliyousaini ataanza kuutumikia mwezi wa 8. Sasa just imagine una mkataba hapa wa miezi 4 wa kuitumikia klabu yako, alafu ugome kwa sababu mkataba ambao haujaanza hata kuutumikia miezi 4 ijayo ugome. Sijui ina make sense hiyo, eh? Yaani wewe umepanga zako nyumba, alafu bado kodi yako haijaisha kwa muda wa miezi 4, ukamwambia baba mwenye nyumba nitakupa kodi yako wiki ijayo, haujampa, alafu ukute kufuli pale kwenye mlango wako, ukimuuliza akamwambia haujanilipa kodi yangu Ya miezi 6 inayokuja, wakati hivi sasa una miezi 4. Wewe ushawahi kuona namna hiyo? Kwa hiyo ni kataarifa ka kijinga ambako lengo lake ni lile lile la kutaka kuharibu amani ndani ya klabu ya Simba.
Unadhani pengine kwa nini
Na mimi niwaambie tu wale wote ambao wanaeneza huo uzushi wameshindwa. Simba hivi sasa ni moto bati. Sisi tunachoangalia ni kupeleka moto, ni kuwafunga watu, basi maisha mengine yaendelee.
Ndo maana wakasema pengine mnataka ushindi ule wa mezani, wakati wewe unasema nyinyi kazi yenu kupeleka moto na kuangalia mechi zenu, mnataka pointi za mezani.
Semaji, kuna
Sisi hatukutaka pointi za mezani. Tutaka tu kupata ufafanuzi wa kisheria. Imekuwaje mchezaji ana passport mbili? Sisi tulikuwa tuko hapo tu. Yaani inawezekanaje mchezaji kwenye club anasomeka ni Mtanzania, alafu kwenye TMS mifumo ya FIFA anahesabika ni mgine? Ndio tukauliza tu, jamani, Tanzania inaruhusi kwa nia njema, Tanzania inaruhusiwa kuwa na uraia pacha?
Kwa nia njema.
Maana hiyo tafsiri yake huyo mtu ana uraia pacha. Kwa hiyo tukauliza tu, bwana huyu mbona kwenye system tukiangalia tunamuona ni mwingine, lakini mbona tukija kwenye mifumo yetu ya ndani mbona tunamuona ni Mtanzania?
hamuelewi?
Inakuwaje kuwaje hapa? Yaani inawezekana vipi? Kwa hiyo tulikuwa tunataka tu tufahamu tu hilo, kama je, inawezekana ya kwamba mkawa na uraia pacha? Ni hilo tu, kwamba huyu mtu ana pasipoti ya nchi yetu sawa, ametimiza vigezo vyake na kila kitu na nini, lakini inakuwaje na ile ya Guinea bado iko hai? Sio, mnaelewa hapo eh? Kwa sisi tulikuwa hapo, tulikuwa nataka tufahamu kwa nia njema na tujue kama hiyo inaruhusiwa na sisi tumbadilishe Oura, umeona bana, awe Mtanzania alafu aendelee kutumia pasipoti yake ya Ivory Coast, anakuwa Mtanzania. Tunakwenda na sajili mchezaji mwingine wa kigeni, tunakuwa nao 16 raia wa Ivory Coast na Senegali na Mali na wapi, tunawapa mikoa hapa. Yani ndo msingi wa hoja yetu, lakini nia yetu ni njema kabisa kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Na jibu mmepata,
Bado
Mireza
mmeridhika na majibu,
tunasubiri.
lakini mmetupiliwa mbali.
Ile sio hukumu.
Hukumu ni nini?
Itatoka, tutatumiwa sisi hukumu. Sisi mmesoma pale wamesema wataambatanisha, sio ile sio hukumu, ile uweze kusema chochote, ile sio hukumu.
Lakini shauri yenu si limetupwa?
Tunasubiri subiri hukumu. Yaani hata msiona, yaani mnafikiria kuna shida kubwa sana. Hamna shida kubwa sana. Yaani ni kutaka tu kujua. Je, huyu mtu anaweza akaitwa akachezea timu ya taifa ya Tanzania? Na mimi ni wapeni homework moja. Ikitokea timu ya taifa inatangazwa, mko pale waandishi wa habari, jina la Mohamed Damaro lisipotajwa, muulizeni mwalimu Miguel Gamondi, kuna Mtanzania anaitwa Mohamed Damaro, haujaridhika na kiwango chake ama changamoto ni nini mpaka hajaitwa kwenye? Jaribuni kumuuliza hilo swali, nadhani tutapata majibu. Kwa hiyo tuna Mtanzania ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye club level, lakini hawezi kucheza kwenye national level kwa maana ya national team. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuuliza na nini vitu kama hivyo vidogo vidogo tu, wala it's not a big deal, na wala sisi hatutaki kukata point ya mtu yoyote ule, sababu sisi tunajiamini ya kwamba tuna uwezo tukakidimua vizuri hapa uwanjani, na kama ni ubingwa tunaweza tukaupata tukiwa hapa hapa uwanjani, lakini tujue tu huyu Mtanzania mwenzetu mbona ana yani kwenye TMS anasomeka ni raia wa Guinea.
Yaani hamtaki utata.
Yani ukienda FIFA sasa hivi ukauliza Mohamed Damaro unaambiwa huyo ni mtu kutoka Guinea, lakini ukienda pale Karume unaambiwa huyo ni Mtanzania. Kwa hiyo lazima tuulize hivyo vitu kidogo tu, ni ufafanuzi tu, wala msipanic sana.
Ahmed, kuna story kwamba barua iko mfuko wa shati ya kwenda kasi.
Msiporidhika mtaenda kasi.
Mnataka mkasije.
Msiporidhika mtaenda.
Nitakudanganya nikikwambia tunaenda kasi kwa sababu hatujapata hukumu. Lazima upate hukumu, usome, ujiridhishe na wenyewe wame sababu sisi tumeingia mle ndani, tumewasilisha hoja zetu vizuri kabisa. Wakasema sawa, tukatoka nje. Kwa hiyo tunasubiri sasa ile hukumu.
Kwa barua ile unadhani hukumu itakuwa tofauti na
Ile hukumu, sasa ile mliopewa wewe sio hukumu. Ile ni taarifa tu. Lazima uchukue ile hukumu kwa sababu lazima wataambatanisha pale vifungu vinini, hiki bana imekuwa hivi bana, nchi yetu hii inaruhusu mchezaji kuwa na uraia pacha, kwa hiyo hilo sio kosa. Tunapata huo ufafanuzi na sisi tunafanya maamuzi mengine.
Lakini dalili ya mvua ni mawingu. Kama mshatupiliwa mbali shauri lenu, pengine hukumu haitokuwa tofauti na huko.
Ndo tunasubiri sasa.
Na mkipewa hiyo hukumu mtaridhika?
Kwa sisi na shida.
Hamna shida.
Sisi tujue tu kwamba inaruhusiwa wewe Jadu ukawa na uraia wa nani wa nchi. Yani ni hivyo, yani it's not a big deal. Yani sio issue. Yani ni padogo, yani kutuambia bana, kwa mujibu wa kanuni zetu inaruhusiwa. Tukiingia kwenye mifumo ya FIFA tunakuta bwana Jadu huyu ni raia kutoka Senegal. Lakini tukija kwenye mifumo yetu hapa tunamuona huyu mtu ni Mtanzania. Ni kuambiwa tu bana inaruhusiwa basi tumemaliza. Yani it's not a big deal. Yani hata pale Karume msio mnaenda kuna nini kutufuatilia.
Wanasema kwamba wameshinda kesi.
Sawa.
Hawajafikiwa hata mafuta.
Yani haina shida. Yani sio vita yani. Yani ni kujua.
Watu wasimuelewe Simba vibaya.
Yani hatuna nia mbaya na wao. Kwa sababu kwanza ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwa sababu kwanza sio kama huyo mchezaji tunamhofia sana.
Atishi.
Atishi. Ni mchezaji wa kawaida ambaye sisi tungependa kuona wanaendelea kuwa naye kwa sababu ni galasa. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo sio kama tunamhofia, yani tunamuogopa, yani kwa tutaki awe, sisi tungependa waendelee kuwa naye. Yani we are very happy kumuona yule bwana akiendelea kuwa kwenye ile timu kwa sababu hana madhara yoyote yale. Sijui umeelewa eh? Ni wa kawaida mno. Umeona bana, anawaongezea tu mzigo pale. Kwa sisi wala hatuna shida naye hata kidogo.
Kwa maslahi ya
Yani sisi tujue tu kwamba inaruhusiwa, sababu ikisharuhusiwa maana yake ni kwamba sisi tunaangalia okay, hapa kwenye timu yetu. Anyway, wewe EWURA, wewe utabadilisha uraia, mipango inaruhusiwa katika hii nchi yetu, unakwenda unabadilisha uraia, alafu tunakuwa zetu Ivory Coast tunachukua mtu mwingine. Kwa hiyo ukiangalia, ukihesabu hivi unaona mbona Simba wana wageni 16, kumbe ndani yake humo kuna wengine, kuna Muhaya, kuna Mnyakyusa. Kwa hiyo ni tujue ili na sisi tufanye, sijui umeelewa eh?
Wewe fanyaje?
Wewe fanyaje wakaweza, yani ni kujua tu. Kwa hiyo wasitufikirie vibaya, yani hatuna, yani, na wenyewe Damaro waendelee kuwa naye, yani wasiache, waendelee kuwa naye kwa sababu hana msaada wowote ule. Lakini sasa ndo kumbadilisha uraia mtu kama yule jamani, anakusaidia nini kwa mfano jamani, kama kweli tulikuwa tunahitaji watu wa kutusaidia jamani, mtu kama Chama unamwachaje? Unaenda kumchukua Damaro jamani, serious kweli jamani, jamani tuulizane.